Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo.
Ndugu wapendwa, karibuni tusikize neno la Mungu na tafakari ya Dominika 29 mwaka B wa Kanisa. Liturujia ya neno la Mungu katika Dominika ya leo inatufundisha kuwa utumishi ni kujitoa sadaka kwa ajili ya wengine. Yesu anatualika sote tunaotaka kumfuata kuwa tayari kujitoa sadaka, kukubali mateso, madhila, manyanyaso, madhulumu, msalaba na kifo kwa ajili ya wengine. Yeye mwenyewe anatupa mfano kwamba yeyote anayetaka kuwa wa kwanza katika ufalme wa mbinguni ni lazima awe mtumwa wa wote, kubali kujishusha na kuwa mnyenyekevu, kuwa mdogo wa wote. Yesu, mtumishi mwaminifu wa Mungu, alikuwa mtii, akajishusha, akawa mnyenyekevu na mtii katika kutimiza mapenzi ya Baba, na Mungu akamuinua juu kabisa, akamkirimia jina kuu lipitalo kila jina. Nasi tukikubali kujishusha, kuwa wanyenyekevu na watii katika kutimiza mapenzi ya Mungu, kwa kujitoa sadaka kwa ajili ya wengine, kwa kuvumilia mateso na magumu ya maisha yetu ya ufuasi, kwa kukubali kikombe cha mateso, Mungu atatuinua. Mungu atatukweza na kutukirimia zawadi ya kuketi pamoja naye katika kiti chake cha enzi mbinguni. Katika Dominika ya leo tumshukuru Yesu, kuhani wetu mkuu, aliyekubali kutoa hali yetu ya ubinadamu. Licha ya sisi kuwa dhaifu na wenye dhambi, alikubali kujishusha na kukaa nasi ili atupandishe sisi mbinguni. Tuombe neema ya kuiga kutoka kwa Kristo unyenyekevu na utii, kukubali mateso kwa ajili ya ukombozi wetu na wengine. Tukubali pia kuingia katika maisha ya wengine. Tujitoe sadaka kwa nguvu na kwa moyo katika kuwahudumia wengine, nasi Mungu atatuinua na atatuzawadia tunu ya uzima wa milele pamoja naye mbinguni. Masomo yetu katika Dominika ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 53 aya ya 10 hadi 11.
Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika. Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Somo la pili ni waraka kwa Waebrania sura ya 4 aya ya 14 hadi 16.
Iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungano yetu. Kwa kuwa hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye aliyejaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote, bila kufanya dhambi. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na somo la Injili ni Injili ya Marko sura ya 10 aya 35 hadi 45. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Utukufu kwako ee Bwana. Yakobo na Yohane wana wa Zebedayo walimwendea wakamwambia, Mwalimu, twataka utufanyie lolote tutakalo kuomba. Akawaambia, mwataka niwafanyie nini? Wakamwambia, utujalie sisi kuketi mmoja mkono wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika utukufu wako. Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Mwaweza kunywa kikombe ninywacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi?
Wakamwambia, twaweza. Yesu akawaambia, kikombe ninywacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa. Lakini habari ya kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto si langu kuwapa, ila wao watapewa waliowekewa tayari. Hata wale 10 waliposikia wakaanza kuwakasirikia Yakobo na Yohane. Yesu akawaita akawaambia, mwajua ya kuwa wale wanaohesabiwa kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu, na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu anayetaka kuwa mkubwa kwenu atakuwa mtumishi wenu, na mtu anayetaka kuwa wa kwanza kwenu atakuwa mtumwa wa wote. Kwa maana Mwana wa Adamu naye hakuja kutumikiwa, bali kutumikia na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Ndugu wapendwa, somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya lahusu mateso ya mtumishi mwaminifu wa Mungu, na somo hili linatuandaa vyema katika kuelewa somo la Injili ya Marko sura ya 10 aya 35 hadi 45. Ni wimbo wa 4 kati ya nyimbo 4 za mtumishi wa Mungu katika kitabu cha Nabii Isaya, ambazo zote zazungumza juu ya wito, maisha, utume na mateso ya mtumishi mwaminifu wa Mungu. Mtumishi huyu mwaminifu wa Mungu anayezungumziwa na Nabii Isaya ndiye Bwana wetu Yesu Kristu, ambaye kwa kifo na ufufuko wake amewafanya wengi kuwa wenye haki. Ndugu wapendwa, katika somo la kwanza tuna mafundisho manne ya kujifunza. Fundisho la kwanza, Mwenyezi Mungu anaruhusu mtumishi wake mwaminifu kuteseka. Katika somo hili la kwanza, Nabii Isaya anatuambia kuwa Mwenyezi Mungu aliridhia kumchubua, amemhuzunisha. Huu ulikuwa ni mpango wa Mungu takriban miaka 600 kabla ya Kristu, na utabiri huu unatimia miaka 600 baada ya Nabii Isaya kusema maneno haya. Mtumishi wa Mungu hakuwa na hatia yoyote ile. Ni Mungu alipanga kwamba Masia huyu atakuwa ni Masia wa namna gani. Lengo la Mungu kuruhusu mtumishi wake mwaminifu kuteseka ni ili kudhihirisha ushindi wake baada ya mateso na kifo, kwamba mateso na kifo havitakuwa mwisho wa maisha na utume wa mtumishi wa Mungu. Ndugu wapendwa, mtumishi mwaminifu wa Mungu Bwana wetu Yesu Kristu anatukumbusha nasi kila mara kwamba mateso tunayopitia sio mwisho wa maisha. Mwenyezi Mungu anaweza kuruhusu tukapita katika changamoto fulani ili atuinue na kutupeleka kwenye mema makubwa zaidi. Anatupitisha kwenye changamoto kubwa ili kutuimarisha katika imani, katika matumaini na mapendo zaidi kwake. Anatupitisha kwenye changamoto ili atuinue, ili atupandishe na kutuhesabia haki kwamba tulistahimili na kuitetea imani yetu. Anatupitisha kwenye changamoto ili atutakase, atakase dhamiri zetu, atakase fikra na mitazamo yetu juu ya Mungu, juu ya ufuasi wetu kwake. Atakase imani yetu na kutufanya imara zaidi, mfano wa dhahabu ipitishwayo katika tanuru ya moto, ili kutakasika na kupimwa uimara wake. Mungu anayeruhusu mwanaye mpenzi, mwanaye wa pekee ateseke, anatukumbusha nasi pia kuwa njia yetu ni njia ya mwanaye. Tusikwepe mateso, tusikwepe maumivu katika kutimiza mapenzi ya Mungu. Tusikimbie nyajibu zetu kwa kuwa zinatudai sadaka ya muda, zinatudai sadaka ya mali, zinatudai sadaka ya hali, uwepo na kadhalika. Tusidanganyike kuwa mateso na msalaba sio sehemu ya maisha yetu. Fundisho la pili, mtumishi mwaminifu wa Mungu aliteseka kwa ajili ya uokovu wa wengi. Nabii Isaya anatuambia kuwa mateso na kifo cha mtumishi mwaminifu wa Mungu vilikuwa ni kwa ajili ya ukombozi. Alifanyika kuwa dhabihu kwa dhambi. Aliteseka ili kuuletea ulimwengu ukombozi wa milele. Aliteseka ili kutupatanisha sisi na Mungu, kufuta deni la dhambi ya asili na kutufanya tena wenye uhusiano mwema na Mungu, watu wa kila kabila, lugha, jamaa na taifa. Ndugu wapendwa, Yesu alikubali kuteseka kwa ajili yetu sisi, anatualika nasi kukubali kuteseka kwa ajili ya wengine.
Katika ufuasi wetu tuwe tayari kujitoa sadaka kwa nguvu, kwa moyo, kwa karama, kwa vipaji, kwa hali na kwa mali, kadiri Mungu anavyotujalia. Kujitahidi kila mara kuwa watu wenye faida kwa wengine. Hii inatudai sana moyo wa sadaka, daima kutokujiangalia sana sisi, kufanya kwa ajili ya manufaa ya wengine. Kila mmoja anaweza kujiuliza ni kwa jinsi gani najitoa sadaka kwa ajili ya wengine. Katika familia yangu kama baba, kama mama, sisi kama vijana au watoto tunajitoa sadaka kiasi gani kwa ajili ya wengine? Katika jumuiya ndogo ndogo, katika kanisa, majitoleo yangu ni yapi? Niko tayari kujinyima baadhi ya mambo yangu ili niwasaidie wengine uhitaji ambao ni wahitaji kuliko mimi? Niko tayari kusikiliza kwa wakati wale wanaohitaji msaada wangu? Je, ni mara ngapi naona na kuguswa na shida na mahangaiko ya wengine? Je, nakimbia wajibu wangu kwa kuwa sehemu ya suluhisho, wajibu wangu wa kuwa sehemu ya suluhisho la shida na matatizo ya jamii inayonizunguka? Kama kiongozi, je, ninafanya nguvu kwa nguvu na moyo au ninafanya kwa maslahi binafsi? Yesu anatukumbusha kuwa wokovu wa wengine wapaswa kuwa kipaumbele chetu. Maendeleo ya wengine yapaswa kuwa kipaumbele chetu. Furaha ya wengine, amani kwa wengine vyapaswa kuwa kipaumbele katika utumishi wetu kwa wengine. Fundisho la tatu, mtumishi mwaminifu wa Mungu alitekeleza kwa uaminifu utume wake. Nabii Isaya anatuambia kuwa mtumishi wa Mungu ataona uzao wake, ataishi siku nyingi na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Mateso na kifo cha mtumishi wa Bwana havikuwa mwisho, bali vilikuwa chanzo cha ukombozi wa milele kwa watu wote. Ndugu wapendwa, somo hili la kwanza latualika nasi kila mmoja wetu kutekeleza kwa uaminifu utume wetu, kila mmoja kadiri ya hali yake. Kuwa tayari kufanya kwa nguvu, kwa uaminifu, kwa moyo na maarifa, na matunda yake yatawanufaisha wengi, hata kama sio kwa wakati huu, bali hata kwa wakati ujao. Nyakati fulani tunaweza kupita katika mateso na changamoto na kuona kuwa haiwezekani tena, tukaona kuwa hakuna tumaini tena. Ila tunapofanya na kuwa na matumaini yetu yote kwa Mungu, Mungu ataleta matunda ya kazi yetu. Tusikubali hata siku moja utume ufie mikononi mwetu. Tusikubali kazi ya Mungu ifie mikononi mwetu. Tufurahi kuona matunda ya kazi za uvumilivu wetu baadaye, licha ya magumu na changamoto tunazopitia wakati wa sasa. Fundisho la nne, mtumishi wa Mungu alichukua maovu yetu, alichukua hatia yetu. Yesu ambaye tangu mwanzo alikuwa Mungu alishuka toka mbinguni, akatoa mwili, akakaa kwetu. Katika hali zote aliishi kama sisi isipokuwa hakutenda dhambi. Alikubali kubeba udhaifu wetu, alichukua madhaifu na maovu yetu ili atupatanishe sisi na Mungu. Kila aliye mfuasi wa Kristo anapaswa kuwa tayari kuwapokea watu wote. Tunapaswa kupokea wengine katika mazuri na madhaifu yao. Sisi hatukustahili, lakini Yesu akakubali kukaa kati yetu. Tukubali kuingia katika maisha ya watu wengine. Ufuasi wetu unatudai kuingia katika maisha ya walio dhaifu, kuwashika mkono na kuwainua, kuwarudishia tumaini waliokata tamaa, kusamehe wanaotukosea na kuguswa na mahangaiko ya wanaoteseka. Ndugu wapendwa, katika somo la Injili, Yesu yupo njiani kuelekea Yerusalemu akifuatana na wanafunzi wake. Kwa mara ya tatu sasa Yesu anatangaza juu ya yale ambayo yatakwenda kumpata, kwamba atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi, nao watamhukumu afe. Watamtia mikononi mwa mataifa, nao watamdhihaki, watamtemea mate na kumpiga mijeledi na kumuua, na baada ya siku tatu atafufuka. Mitume hawakuelewa juu ya jambo hili kwa kuwa walikuwa na mtazamo tofauti juu ya Masia. Walijua Masia alikuwa ni mtawala wa kisiasa ambaye alikuja kuondoa utawala dhalimu wa dola ya Kirumi, na baada ya hayo yote wangepata nao nafasi katika utawala wake mpya. Lakini Yesu anabadili mtazamo wao kwamba wanaotaka nafasi bora katika ufalme wa Mungu ni lazima wawe tayari kutoa uhai wao kwa ajili ya wengine, kwa mfano wa Kristo mwenyewe. Lakini pia ni Mungu Baba pekee ndiye aliye na mamlaka ya kutupa sisi tuzo kwa heshima ya kimbingu baada ya kutekeleza vyema utume wetu na ufuasi wetu hapa duniani, yaani kuketi kuume au kushoto kwa Yesu. Ndugu wapendwa, katika somo hili la Injili tuna mafundisho manne ya kujifunza. Fundisho la kwanza, tunapopata nafasi ya kumwomba Yesu, tunamwomba nini? Wana wa Zebedayo wanakuja kwa Yesu na kumwambia Yesu, tunaomba utufanyie lolote tutakaloliomba. Yesu anawajibu, mwataka niwafanyie nini? Kisha anaomba mmoja aketi mkono wa kuume wa Yesu na mwingine aketi mkono wa kulia wa Yesu katika utukufu wake. Yesu anawajibu, hamjui mnaloliomba. Ndugu wapendwa, jibu la Yesu kwa wana wa Zebedayo laweza kuwa jibu la Yesu kwangu na kwako kila mara tunapopata nafasi ya kuomba lolote kwa Yesu. Huenda tunaomba mambo mengi kwa ajili ya faida yetu. Tunaomba kupata pengine utajiri, tunaomba kupata mali, tunaomba kupata vyeo, kazi nzuri na kadhalika. Maombi yote hayo kama hayana manufaa kwa wengine na tunajiombea ili kunufaika sisi, kujipatia faida binafsi sisi, ni dhahiri kwamba bado hatujajua tunataka kuomba nini kutoka kwa Yesu. Mfalme Sulemani alipopata nafasi ya kuomba lolote kwa Mungu, yeye aliomba hekima ili imsaidie kuwaongoza vyema watu wake. Hakuomba lolote kwa ajili yake mwenyewe, hakujiombea utajiri na mali, hakuomba maanguko ya wengine, hakuomba ushindi dhidi ya maadui zake. Tuombe hitaji sahihi kutoka kwa Yesu, naye atatupatia. Kila mmoja aombe neema ya kuwa mfuasi imara wa Yesu, aombe neema ya kuvumilia mateso, aombe neema ya kuongoza na kulichunga vyema kundi alilokabidhiwa na Mungu, aombe neema ya kupokea taabu na magumu yatokanayo na wito wake, kuomba neema ya kuwa wanyenyekevu katika kuwatumikia wenzetu, kuomba nguvu ya kutambua nafasi ya wengine katika maisha yetu na kadhalika. Tuombe hitaji sahihi kwa Yesu kwa wakati sahihi, naye atatupatia. Fundisho la pili, ufuasi kwa Kristo na utumishi kwa wengine unatudai sadaka. Yesu anawauliza Yakobo na Yohane wana wa Zebedayo kwamba, je, mwaweza kukinywea kikombe ninyweacho mimi na kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi? Huenda mitume hawa walikuwa tayari kupokea kwa furaha ufuasi, lakini hawakuelewa hasa ni nini maana ya kuwa mfuasi wa Kristo. Licha ya kwamba Yesu alikwisha waambia kwamba yeyote anayetaka kuwa mfuasi wake ni lazima ajikane mwenyewe, achukue msalaba wake na kisha mfuate. Ni baada ya mateso, kifo na ufufuko wa Yesu, mitume walielewa sasa fundisho hilo. Ndugu wapendwa, kila mmoja wetu ameitwa na Mungu kwa ajili ya kazi yake. Kila mmoja ana majukumu fulani yatokanayo na wito wake. Tunapopokea wito huo kwa mara ya kwanza, huenda ilikuwa rahisi, tukapokea kwa furaha na shangwe, tukapokea kwa nguvu bila kujua pengine kikombe hiki kinatudai nini. Pengine kikombe kilikuwa cha kuvutia kwa kutazama kwa macho, wito pengine unavutia kwa kutazama kwa nje, lakini tunapoingia ndani na kuanza kukinywa kikombe, mara nyingi tunarudi nyuma na kuanguka chini. Tunapopita katika nyakati ngumu na changamoto za kukatisha tamaa katika wito wetu, tumuombe Yesu aendelee kutupa nguvu za kubeba kwa uaminifu misalaba yetu, kukubali kikombe cha mateso, kukubali masumbuko katika kuwatumikia ndugu zetu kwa upendo, kukubali kujitoa sadaka kwa ajili ya huduma kwa wengine. Fundisho la tatu ni Mungu ndiye anayetupa tuzo ya kuketi mkono wake wa kuume na mkono wake wa kushoto. Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba kukinywea kikombe kila mmoja anaweza kukinywea, lakini swala la kuketi mkono wa kuume na mkono wa kushoto, Mungu Baba peke yake ndiye aliye na mamlaka. Ndugu wapendwa, Yesu anatuahidi kuwa kwa yeyote atakayekuwa mfuasi wa kweli wa Yesu, huyo ana tuzo mbinguni kutoka kwa Baba, yaani kuketi mkono wa kuume na mkono wa kushoto katika ufalme wa mbinguni. Somo la kwanza lilituambia kuwa mateso na kifo cha mtumishi wa Mungu havikuwa mwisho wa maisha, havikuwa mwisho wa hadithi, bali Mungu alimkweza juu kabisa mtumishi wake mwaminifu na akamkirimia jina lipitalo kila jina. Mungu atatupa neema ya kuurithi uzima wa milele ikiwa tutatekeleza vyema na kwa uaminifu kazi yake ambayo ni kazi ya ukombozi kwa wengine. Hazina yetu baada ya mambo yote hayo ni kuupata uzima wa milele ambao Baba amekwisha tuandalia tayari tangu kuumbwa kwa ulimwengu. Fundisho la nne, Yesu anatoa picha tofauti ya utumishi kwake, utumishi kwa Mungu na utumishi kwa mtazamo wa kiulimwengu. Yesu anawaambia mitume wake kuwa mwajua ya kuwa wale wanaohesabiwa kuwa wakuu wa mataifa hutawala kwa nguvu na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, na mtu anayetaka kuwa wa kwanza atakuwa mtumwa wa wote. Utumishi kwa mtazamo wa kimungu ni kuwa mdogo wa wote. Kuwa mtumwa maana yake kuwa nafasi ya mwisho kati ya wote, na kazi ni moja tu ya kuwatumikia wengine. Aliye na mtazamo huu ndiye wa kwanza katika ufalme wa mbinguni. Ndugu wapendwa, mtazamo wangu juu ya utumishi ni nini? Je, kwa nini nataka kuwa kiongozi wa wengine? Mara kadhaa tunatafuta kwa nguvu nafasi ya kuwa viongozi ili tufaidike sisi, tujipatie sifa na utukufu sisi, tujipatie faida binafsi sisi wenyewe, tujipatie heshima na mamlaka juu ya wengine. Mara kadhaa tunakuwa wazito katika kuwatumikia watu ambao tumekabidhiwa na Mungu tuwachunge, iwe katika familia, katika jumuiya, katika jamii na katika kanisa. Tunaogopa kuumia na kuteseka kwa ajili ya kuleta furaha na tabasamu kwa wengine. Tumwombe Mungu atusaidie tukumbuke kila mara kuwa utumishi na ufuasi kweli kwa Kristu ni kujitoa sadaka. Na tukitaka kuwa wa kwanza, hatuna budi kuwa wa mwisho, kuwatanguliza wengine, kutafuta faida na manufaa ya wengine kwanza, na hapo tutapata tuzo katika ufalme wa mbinguni. Ndugu wapendwa, somo la pili kutoka waraka kwa Waebrania linatueleza matunda yaliyoletwa na mtumishi wa Bwana Yesu Kristu, kuhani wetu mkuu. Kwa mateso, kifo na ufufuko wake ametuwezesha sisi kukisogelea kiti cha enzi cha Mungu Baba. Pili, yeye yupo mbinguni ili nasi sote tuweze kufika alipo yeye, ambapo kwa njia ya ubatizo tunapata nasi nafasi ya kuupata uzima wa milele mbinguni pamoja naye. Tunakuwa warithi pamoja naye mbinguni, yeye ambaye ametufanya sisi kuwa ndugu zake. Tatu, Yesu anafahamu madhaifu yetu kwa kuwa naye pia alijaribiwa sawasawa na sisi, isipokuwa hakutenda dhambi. Hivyo tunaalikwa sasa kwa ujasiri mkubwa tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri ili tupewe neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji yetu. Ndugu wapendwa, katika Dominika leo tumshukuru Yesu kuhani wetu mkuu aliyekubali kutoa hali yetu ya kibinadamu licha ya sisi kuwa dhaifu na wenye dhambi. Alikubali kujishusha kukaa nasi ili atupandishe sisi mbinguni. Tuombe neema ya kuiga kutoka kwa Kristo unyenyekevu na utii, kukubali mateso kwa ajili ya ukombozi wetu na wengine. Tukubali pia kuingia katika maisha ya wengine, tujitoe sadaka kwa nguvu na kwa moyo katika kuwahudumia wengine, nasi Mungu atatuinua na atatuzawadia tunu ya uzima wa milele pamoja naye mbinguni. Ninawatakia nyote Dominika njema ya 29 mwaka B wa Kanisa. Niliyowaletea tafakari hii ni mimi Padre Bonaventure Maro, misionari wa Shirika la Damu Takatifu ya Yesu. Tushirikishane tone la upendo.